Am I still there? Kuna wakati pepo linamtoka mtu na kuna wakati mtu analitoka pepo. Sasa wachungaji wengi waga wanasema wanatoa mapepo watu, yani mapepo yanatoka nini? Ukiangalia huyo mtu bado mapepo anayo, yani bado anaishi maisha ya kipepo, yani bado anaishi kwenye maisha nini? Ya mapepo. You get my point? Ukimwangalia mtu, mbona mtu abadiliki na ameshaombewa? Sio kwamba yeye abadiliki, ni kwamba yeye pepo alijamtoka. Yeye inabidi alitoke pepo. Marko 11:11 anzia pale mstari 20.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Ndio. Waliona mtini umenyauka toka wapi?
Shinani.
Mtini umenyauka kutoka shinani.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka.
Ndio. Tazama mtini ulio nani umenyauka.
Yesu akajibu akamwambia, Mwaminini Mungu.
Akamwambiaje? Akamwambia mwaminini umenyauka.
Mungu.
Ndio. Kilichofanya unyauke muamini Mungu.
Amini nawaambia,
Amini nawaambia.
yeyote atakayeambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amen. Yeyote atakayewaambia mlima huu, mlima aongolewe kwa maombi. Amen. Atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe, Bwana apewe sifa. Sasa listen carefully. Huu mlima ulikuwa hapa. Amen. Unazuia mazao pengine. Amen. Unazuia mazao au unaleta magonjwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ulikuwa hapa unazuia mazao, unazuia biashara, ni mlima huu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuashumu hapa kuna mlima unasababisha ajali. Amen. Ni mgumu kupanda, huu mlima uko hapa. It means watu wa eneo hili wakilima hawafanikiwi, si maana yake? Kwa sababu huu mlima kuna kitu inazuia. Sasa huu mlima uko hapa unazuia ndoa, unazuia biashara, unazuia kazi, uko hapa. Sasa atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe wapi? Kama hapo ulikuwa unazuia biashara au unazuia kilimo, hivi huu mlima uking'oka ukahamia hapa, nini kitatokea hapa? It means kama ulikuwa unazuia mazao, nini kitatokea? Watu wataanza kulima, si ndio? Kama ulikuwa unazuia ndoa, kama ulikuwa unazuia kazi, hapo ulipohamia, kama ulikuwa unalima hawalimi tena, si ndio? Kama ulikuwa unaolewa haolewi. That's why anasema pepo mchafu amtokapo huwa anatafuta mahali pa kupumzika. Pepo mchafu amtokapo anatafuta mahali pa kufanyaje? Mahali pasipo maji pa kupumzika. That's why Yesu alipokuwa anafukuza pepo wakamwambia tunaomba tuwaingie nini? Nguruwe. Wamemtoka mtu wakaingia, siku hiyo nguruwe wakachanganyikiwa. Yule jamaa alikuwa na pepo wa kichaa, si ndio? Wamemtoka yule mtu kichaa akapona, nguruwe akawa nini? Sometimes unaweza pepo tukamtoa pepo pastor. Huyu ana familia kwa mfano, ana kaka dada na ndugu zake. Tumemtoa pepo ya kutokuwa na elimu, si ndio? Yeye kasoma, pepo likatoka hapa likamwambia dada yake, dada yake hataki shule. Kwa hiyo pepo likimtoka mtu anamwambia mtu mwingine. Kwa sometimes shida ulionayo, umaskini ulionao, kuna mmoja alikuwa tajiri, mapepo akamtoka yeye yakakuingia wewe. Kwa hiyo pepo mchafu mtokapo mtu anatafuta mahali kufanyaje? Yaani unafukuza pepo likamwachia Angela, anafuga kuku. Bwana apewe sifa. Linatafuta mahali kwa kupumzika. Linatoka pale linaenda kwenye kuku zako, kuku wote wanakufa. Kumbe ni pepo limekutoka wewe, wewe umepona. Pepo linaweza kukutoka wewe likaingia kwenye biashara. Mtasema baba nilipookoka tu biashara zikafa. Unajua kusikia mtu anasema hivyo, nilipookoka maisha yakawa magumu. Ni kweli pepo lilikuwa kushikilia ugonjwa imekuacha, likaingia kwenye duka lako. Unauza, biashara imekufa yote. Unaweza kuwa watu wazuri, limekutoka baba kaka yako alikuwa mlevi akaacha ulevi, likamtoka kaka yako likamwingia mwanao. Mtoto mmlea vizuri lakini anashangaa kwa tabia mbaya. Ni kwani pepo mchafu amtokapo mtu anatafuta mahali kafanyeje? Sasa mlima umeng'olewa kutoka umeng'olewa Chikavu, umeenda kama ulikuwa unasababisha fujo hapa Chikavu, kule baharini utasababisha nini? Kwa hiyo watu hapa mna mapepo ya majirani zenu, una mapepo ya ndugu yako. Bwana apewe sifa. That's why watu wengine hawataki kuokoa, hawataki maume walokole. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukiomba pale nyumbani, pepo linahama mtaa wako linaingia kwa jirani. That's why walokole mkiwa mnaomba majirani wako hawapendi, hata hapa hawapendi. Kwa sababu unajua tukiomba tu kuna mapepo atawachia watu yataingia wengine. Watu wakafikiri kwamba mapepo yanakaa kule kuzimu. Hapana, hakuna pepo anakaa kuzimu mpendwa. Yesu anasema na malango ya kuzimu hayata nishafusha malango ya kuzimu ni watu.
Linamtoka tafuta nani, ni lango la kuzimu. Linaingia kwake. Anazidi kuwa mbaya. Unaweza ukakombolewa, pepo likakutoka wewe au kalitoka. Listen, kuna mahali naelekea kuna tisha. Ibrahim alikuwa broke. Alikuwa na maisha magumu. Amen. Ibrahim alikuwa maskini sana. Amezaliwa kwenye familia nini? Maskini mno. Bwana apewe sifa. Ana maisha magumu nani? Ibrahim. Kilichomfanya Ibrahim awe na maisha magumu ni pepo la mazingira au pepo la mahali. Amen. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na shida ya pepo la nini? La mahali. Kwa amekaa kwenye mji wa baba yake. Baba apewe sifa. Amekaa kwenye mji wa nani? Wa baba yake. Ule mji wa baba yake ulikuwa ni territory. Ni eneo ambalo lina nguvu za giza. Amen. Lina nguvu ya nini? Ya giza. Lina mapepo mengi. Kwa hiyo ye Mungu akutoa mapepo kwenye nyumba ya Ibrahim. Baba yake Ibrahim alikuwa mganga wa kienyeji anaitwa Tela, ngambo ya mto. Baba yake Ibrahim alikuwa mganga wa kienyeji anaitwa Tela, ngambo ya nini? Kwa hiyo Mungu akutoa mapepo ya Tela. Akumtoa Ibrahim pepo, bali Ibrahim alitoka pepo. Kwa mtu anaelewa? Mungu akumtoa Ibrahim pepo, bali Ibrahim alitoka. Alimwambia babako ni mganga wa kienyeji Ibrahim, toka, toka kwenye nyumba ya baba, come out from your father. You understand me? Come out from your father house. Kwa hiyo pepo alimkutoka Ibrahim, bali Ibrahim alitoka pepo. Toka kwenye nyumba ya baba. Kwa kuna mazingira mwanangu au utakaofanikiwe mpaka hilo pepo malitoka. Oh my God. Unaweza ukawa unaomba saa hii, unafunga na kuomba, lakini unakaa kwenye mapepo. Daudi anasema it is better to be a gatekeeper in the house. Ni vyema kuwa mfunga bawabu kwenye nyumba ya Mungu kuliko kaa kwenye nyumba ya nini? Ya waovu. Bwana apewe sifa. Ibrahim akutolewa pepo, bali yeye alitoka nini? Bwana apewe sifa. Toka kwenye nyumba ya baba. Sasa wewe nakataa umaskini, kumbe uko kwenye umaskini. Amen. Mpaka siku utakapotoka kwenye umaskini, utakapotoka kwenye umaskini, utakapotoka kwenye umaskini, ilo utakapotoka kwenye umaskini umekuwa tajiri. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Oh, hatuwezi kutoa giza wewe, never, never mzee, never, never. Ni wachungaji, toa, fukuza giza. Giza haliwezi kufukuzwa, tunakufukuza wewe kwenye giza. Yaani umetoka kanisani hapa kwenye maombi, ukitoka hapa unarudi kwenye giza. Anakuokoa katika nguvu, then anakuhamisha. Are you still there? Bado uko kule. Anakuhamisha, anakuingiza. Walokole wengi hawajahamishwa, bado uko kule kule. Kuna mahali naelekea, kuna mahali naelekea, kuna mahali naelekea, utanielewa. Bwana apewe sifa. Naye alituokoa katika nguvu za nini? Sasa umetoka kwenye maombi sasa hii kwa jina la Yesu, nakataa wachawi. Ukitoka hapo unaenda kukaa kwenye nguvu za nini? Utakuacha. Naye alituokoa katika nguvu za nini?
Za giza.
Akatuhamisha, akisha kuwa anakuhamisha na kutuingiza katika ufalme. Leo tuna maajabu muda sio mrefu, you shall know me, kuna mahali naelekea.
Amina. Amen.
Sasa nyinyi kila siku tunawafukuza mapepo. Mapepo hamna, wewe kwenye pepo. Yaani wewe umemwingia pepo. Imeeleweka vizuri eh? Yaani tunasema jamani pepo limemwingia mtu. Sasa wewe pepo unasema jamani katuingia. Yaani mapepo yanalalamika umewaingia. Bwana apewe sifa. Tumaliza kuomba sasa hivi. Ukitoka hapo unarudi kule, utaelewa unarudi wapi, utanielewa baadaye. Unarudi kule kule kwenye nguvu za nini? Za giza. Leo unafanya biashara katikati ya nguvu za nini? You understand me? Naye alituokoa Katika nguvu za nini? Akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo Yesu anataka uhame. Anamwambia Ibrahim, baba yako ni mganga wa kienyeji. Najua unanipenda Ibrahim, lakini huwezi kufanikiwa Ibrahim. Come out. Amekuja kusema tunatoa pepo. Come out. Come out. Si ndio? Come out. Tunatoa pepo. Come out. Pale English Bible inasema hivi, God says to Abraham, come out in your father's land. Come out. Sasa Pastor Adam, come out in your father's. Baba sifa. Come out. Sasa utashangaa siku utakapotoka katika nguvu za giza, nyumbani kwenu hawaolewi wote, au wanaachika au maskini. Ili ujue kwamba sasa umetoka, utaanza kuwa tajiri. Ghafla you shall know now I'm coming out.
Amen.
You understand me? Lakini ukitaka kujua kama uko bado uko pale pale, utanielewa baadaye. Ukitaka kujua kama bado uko pamoja nao, unashangaa ndugu zako wote wanapitia maisha magumu. Na wewe umeweka banda lako la chips limekufa. Maisha yote yanafanana. Ujue bado uko kule, haujahama. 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 Ndugu zako wote na sukari na wewe unayo, hujahama. Bwana apewe sifa. Utashangaa mazingira yote mnafanana. Lakini siku ukitoka, ndoa zao ni za shida. Leo ukaolewa ndoa ya kifahari, unakaa nao kwa amani, jua umetoka na you are coming out. Yeye anashangaa dada zako hawajaolewa, dogo zako hawajaolewa, shangazi hiyo ndoa zao shida. Na wewe unaolewa, maisha magumu, mtoto hajapata, maisha ndio. Utakapoona umeolewa, mmefunga ndoa, mnapendana, una uzao mzuri, jua sasa wakati wewe ndugu zako wanateseka, wewe umetoka, you come out. Wangapi wanaelewa nachongea? Ukitaka kutoka kwenye pepo. Ukitaka kutoka kwenye pepo. Ukitaka kutoka kwenye pepo. Come out. Bwana, are you still there? Utaelewa baadaye, utaelewa baadaye. Na ndio maana Musa akaandika kitabu cha Kutoka. Amen. Akasema hawa watu hawawezi kukaa kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Lazima watoke. Watoke kwenye utumwa. Kwa hiyo utumwa hautakuacha, wewe unauacha. Dhiki haitakuacha, wewe unaiacha. Mwambie mwenzako, toka kwenye umaskini. Toka kwenye dhiki.
Toka kwenye dhiki.
Toka kwenye kutokuolewa.
Toka kwenye kutokuolewa.
Toka kwenye utasa.
Toka kwenye utasa.
Toka kwenye kutofanikiwa.
Toka kwenye
Toka. Sasa anaposema nguvu za giza ni kule nyumbani kwenu, kwenye ukoo wenu, kwenye familia. Watu wote familia wamepigwa na giza. Uongo kweli? Yaani ukiangalia ukoo wenu, familia nzima wote wamepigwa nini? Na giza. Umelogwa, wote wamepigwa giza. Sasa nataka Maria tutoke kule. Uko tayari?
Niko tayari.
Bwana apewe sifa. Yaani uko tayari kujua kwamba umetoka, tunaona mabadiliko. Bwana apewe sifa. Yaani umeokoka bado na maisha magumu kama dada yako kijijini. Hujatoka mpendwa, bado uko pale pale. Unanielewa? Unanielewa vizuri eh? Shangazi alikuwa na sukari na wewe unayo, bado hujatoka. Unamwambia sikia, shangazi ulikuwa na sukari, leo mimi natoka. No, I'm coming out.